Na mkiangalia historia za dunia, nchi zilizoanza zote zilianza na maambukizi 19, 15, 11. Mwezi unaofuata yaliruka kwa haraka sana. Kwa tunapoambiana kwamba corona ni janga, sio kitu cha utani. Tunapoambiana kwamba tukae mbali mbali, tupeane social distancing, wanasema mpeane nafasi, tusikumbatiane ovyo, tunawe mara kwa mara, hata kama bajeti ndogo, tembea na kitu kinaitwa sanitizer hata kidogo tu. Nimekwisha agiza, kuna kiwanda hapa Iringa kinatengeneza sanitizer. Nimekiagiza kisiuze kwa bei inayozidi 2000, na natamani sanitizer zake ziingie mtaani haraka ili kila mmoja wetu ashike. Likiingia lenyewe lile gonjwa lile, tutapuputika. Tuache mazoea. Leo tunafanya kusafisha magari, lakini hii ni kinga ndogo sana. Kinga kubwa ya corona iko ndani ya mwanadamu mwenyewe. Kinga kubwa ya corona iko jinsi gani unavyojitunza mwenyewe. Kinga kubwa ya corona iko jinsi gani unafuata masharti ambayo Wizara ya Afya imetupa. Sasa sisi tukae kiutani utani. Tukifanya utani tutakwisha. Sasa wewe ni nani uamini kwamba corona haitakutikisa? Karibu. Corona itakuondoa ukifanya utani. Tunaposisitiza usafi, sio kwamba tunasisitiza kwa ajili yetu sisi, ni kwa ajili ya kuokoa maisha yenu nyie. Nisingependa Iringa tupoteze watu kwa sababu ya uzembe wetu sisi sote. Kwa kuanzia sasa, mambo ya kuzingatia tulioambiwa na madaktari ni muhimu sana sana sana. Usafi binafsi, kunawa mara kwa mara, lakini la msingi zaidi, hakikisha tumeruhusu watoto hawa waende likizo. Hatujawaambia waende wakachezecheze mtaani. Zuieni watoto kwenda kucheza ovyo. Zuieni watoto kushikana shikana ovyo. Zuieni watoto kuungana na watu wasiojulikana. Na sasa hivi mkipokea mgeni katika manispaa hii ya Iringa, naomba tupate taarifa. Mkiacha kutoa taarifa, utakumbwa na janga. Hauchezewi. Mimi niwaombe na nimshukuru Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, amesema tuombe sana kwa ibada binafsi chumbani kwako, usilale bila kuombea ugonjwa huu uondoke Iringa. Hata wale mliokuwa msali, hebu jaribuni kujifunza kusali. Hata wale marasta wale, ingia hata sema haile, ondoa corona hii mshikaji. Mungu atakusikia. Hakuna eneo tutakalookoka sisi, tutakalopona kama viongozi na vyombo vya dini na sisi Wakristo na Waislamu tukiinama kusali. Msifanye utani kabisa katika janga hili. Kwa hiyo leo tunaanza zoezi hili, ni la siku 7. Magari yote tutakuwa tunayasafisha mpaka yanayotoka mikoani. Moja ya changamoto kubwa tunayoipata ni magari kutoka Zambia yanayopita hapa, Malawi yanayopita hapa. Nawasiliana na mkuu wa wilaya mwenzangu kule Bwana Irando, yeye anawaweka karantini siku 14. Wako wanaotoroka. Sasa hivi ukitoka Zimbabwe ukiingia Tunduma unaweka karantini siku 14 ndio unaruhusiwa kuendelea na safari. Sasa kuna watu wanasema uchumi uchumi. Sasa mimi nawapa tu angalizo, chagua kifo au uchumi, kilicho bora kichukue. Ujifunze kuchagua vitu hivi, chagua kifo au uchumi. Usifanye mambo ambayo yatakusababishia uwe karibu na corona kwa kisingizio cha uchumi. Ukisikia joto tu toa taarifa. Ukisikia changamoto tu ya mwili, mapafu yanauma, toa taarifa. Usiwe mbishi.
Tutakupeleka Mkanyageni, Makanyagio. Na mimi Makanyagio pamejaa. Nakupeleka kule wapi? Igereke. Na Igereke nako kuna jaa. Tutakupeleka Kisanga au wapi? Kwa hiyo nawaomba Iringa, tuna bahati mpaka sasa hatujapata maambukizi hata mmoja. Maana yake Mungu anatupenda sana. Sasa leo tuwe wasafi, tusafishe vyombo vyetu. Madereva, ukimwachia mtu usukani, unaporudi chukua sanitizer, safisha steering yako. Unaweza ukamwachia deiwaka akaendesha kidogo, kumbe limebeba corona. Kwa hiyo wewe kuwa na sanitizer, kila gari ihakikishe na sanitizer, dereva unakuwa nayo. Acheni kukumbatiana ovyo. Acheni michepuko, sababu mchepuko unaweza ukabeba corona. Si ukichepuka kwako nadhani unachepuka kwako peke yako, unachepuka na kwingine. Kwa sasa hizi zile biashara tulizofanya za kawaida, tupumzike walau kwa mwezi huu mmoja au miwili, tuone janga hili litapita. Uzuri tu mmoja wa corona ni kwamba ikiingia inatoka.